ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema ya pumzi aliyotukabidhi, kwa mpaka sasa hivi tupo hai ni kwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizoturuzuku na si kwa ujanja wetu. Kwa hiyo ni wajibu wetu kila mara tutumie wakati fulani katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala walau kwa uchache kwa hii neema ya siha na uzima ambao ametupatia, kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi kuna baadhi ya wenzetu hali zao si nzuri, wengine ndio hivyo wanaelekea katika viwanja vya umauti na wengine ndio wameshafariki kabisa. Watu wanapanga taratibu za kwenda kuwapeleka katika makazi yao ya milele. Sasa mimi na wewe bado tuna uhai, basi ni jukumu letu tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mama wa kumshukuru Allah ni kufanya khairati mbalimbali ili ziweze kutusogeza karibu na Allah, hata tukiondoka tuwe tuna kitu cha kuondoka nacho na tuna kitu cha kuweza kututetea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama kikao chetu hiki ambacho tumekusanyika kwa wakati huu ni kuelezea kuhusiana na ni'amullahi alaina, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo ametuneemesha sisi waja wake. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha waja wake, na lau kama tukisema tuanze kutafiti neema za Allah moja baada ya nyingine, wallahi hatutoweza kuzimaliza. Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi nyingi nyingi. Yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala analithibitisha hilo katika suratu Ibrahim na suratu Nahri. Katika baadhi ya aya za sura mbili hizo tulizozitaja, Allah Subhanahu wa Ta'ala anathibitisha juu ya neema ambazo Allah ametuneemesha sisi waja wake, na kwa wingi wa neema ambazo Mwenyezi Mungu ametuneemesha sisi waja wake, basi hatuna uwezo wa kuhesabu na kudhibiti neema hizo. Allah anasema baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Katika aya mbili hizo tulizotoka kuzisema, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, na mkihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizotuneemesha nazo, basi la tuhsuha, hamtuweza kudhibiti, hamtuweza kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizotuneemesha nazo sisi waja wake. Ni neema nyingi sana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, wakati alipokuwa ametuwekea taalik, maelezo au sherhi ya hii aya, hizi aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, akasema katika maneno yake Ibn Kathir, lau talabakum bishukri jami'i kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekutakeni nyinyi waja bishukri jamii ni'amihi, kwa kushukuru Neema zote zake Allah subhanahu alizotuneemesha sisi waja wake, lau kama Mwenyezi Mungu angetaka tushukuru neema zake zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake, Ibn Kathir anasema la ajaztum anil qiyami bidhalika, hakika mungeshindwa kusimamia jambo hilo la kuweza kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amewaneemesha. Hii ni kuonesha kwamba sisi bado ni madhaifu, hatuna uwezo wa kuweza kuzishukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala zote alizoweza kutuneemesha. Akaendelea kusema walau amarakum bihi la dha'uftum wa taraktum, na lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuamrisheni kwa jambo hilo la kushukuru neema zote alizoweza kutuneemesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi bila shaka la dha'uftum, mungeshindwa, mungekuwa wanyonge, msingeweza kushukuru neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa amekuneemesheni. Wataraktum, na vile vile mungeacha kushukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuneemesheni. Lau kama Allah Subhanahu wa Ta'ala angetuamrisha tuweze kushukuru neema zote ambazo ametuneemesha, wallahi bila shaka tusingeweza kuzishukuru neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote ambazo Allah ametuneemesha nazo. Na tunafahamu kwamba lau kama Mwenyezi Mungu angeamrisha jambo hili, lingekuwa kila mmoja ni jambo la lazima, ni jambo la wajibu kwake yeye kuzishukuru neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingekuwa ni wajibu. Na tunafahamu mambo ya wajibu. Kama lau tungeacha kushukuru neema za Allah zote, maana yake ni kwamba tungekuwa ni wenye kupata madhambi na tungekuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini hatukuweza kushukuru neema zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha. Hayo ndiyo maneno ya Ibn Kathir. Akasema walau adhabakum la'adhabakum wa huwa ghairu dhalimin lakum, na lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuadhibuni, basi bila shaka angekutieni adhabu, na hali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala asingekuwa ni mwenye kufanya dhulma kwa kukutieni adhabu kwa kuto kushukuru neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambazo alizokuwa amekuneemesheni. Maneno haya Ibn Kathir yanaenda sambamba na kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo Allah amesema, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkihesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hamtoweza kudhibiti, hamtoweza kuhesabu neema za Allah mkapata idadi ya neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuonesha kwamba Allah ametuneemesha neema nyingi kiasi cha kwamba hatuna uwezo wa kushukuru neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile mmoja katika matabiina ambaye anaitwa Talq ibn Habib, tunaambiwa ya kwamba hadha yutabaru min ahadi kibali ulama, huyu Talq ibn Habib anazingatiwa katika wakubwa, mmoja ya wakubwa wa wanawazuoni. Kwa maana huyu Talq ibn Habib katika zama za tabiina basi alikuwa ni katika wanawazuoni wakubwa sana. Sasa Talq ibn Habib wakati alipokuwa akielezea namna ambavyo hatuna uwezo wa kuweza kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizokuwa ametuneemesha sisi waja wake, akasema inna ni'ama Allahi aktharu, hakika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi sana ambazo alizotuneemesha sisi waja wake. Min an yuhsiyaha al-ibad, kuliko kudhibitiwa hizo neema na waja. Yani ni nyingi kiasi cha kwamba mpaka waja hawana uwezo wa kudhibiti neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na wingi wa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia sisi waja wake. Allah ametujalia neema nyingi sana ambazo kila kukicha tunazo, na tunaposema neema, Kuna baadhi ya watu kiuharaka haraka wanadhania kwamba neema mpaka uwe na magari, uwe na majumba, sijui uwe na mali, uwe na kila ghasia ya dunia. Hii ni neema, lakini vile vile ni mtihani kwa upande wetu. Yaani magari, majumba, mali, watoto, sijui wake, ukiangalia kwa kawaida unaona ni neema, lakini ni mtihani mkubwa sana lau kama mtu Allah subhanahu wa ta'ala atakumilikisha vitu hivi. Sasa Talq ibn Habib akasema hakika neema za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo ametuneemesha ni nyingi kiasi cha kwamba min ayuhsiha alibad, kuliko kudhibitiwa neema hizo na waja. Lakini akasema walakin, lakini kinachotakikana kwa mwanadamu, japokuwa hatuna uwezo wa kudhibiti na kuhesabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala alizotuneemesha, akasema walakin, lakini kitu kinachotakiwa tukifanye, asbihu tawabina, pambaukeni na asubuhi hali ya kuwa ni wenye kuleta toba. Umeamka asubuhi, basi kwa kiwango cha kuonesha kwamba na wewe umo katika miongoni mwa wale wanaoshukuru neema za Allah, basi amkeni asubuhi hali ya kuwa ni wenye kuleta toba, wenye kumwomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale makosa makosa na yale matelezo matelezo ambayo mlioyafanya. Asbihu tawabina, pambaukeni asubuhi hali ya kuwa ni wenye kuleta toba. Akasema wamsu tawabina, na vile vile shindeni mpaka jioni hali ya kuwa ni wenye kuleta toba. Kwa maana ukifanya mambo haya, umepambaukiwa na asubuhi, ukawa ni unaleta toba kwa Allah kwa yale makosa uliyoyafanya, basi wewe utahesabika katika jumla ya wale ambao wenye kushukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala, walau kwa uchache, kwa sababu kushukuru neema zote, zote ni kitu ambacho haiwezekani. Na ikawa mumeshindana jioni, mkawa munaleta toba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika munahesabika ni katika miongoni mwa watu ambao munaomshukuru Allah subhanahu wa ta'ala walau kwa uchache wa neema ambazo Allah subhana alizoturuzuku nazo. Vile vile wakad ruya fil athari, imepokewa katika athari, katika simulizi za historia ya Uislamu imepokewa kwamba anna Dauda qala, hakika Daudi alayhi salatu wassalam alisema siku moja, Daud alisema siku moja kumwambia Allah, au alisema siku moja kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi kaifa ashkuruka. Haya ndiyo maneno ambayo Daudi alayhi salatu wassalam alimuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, ya Rabbi kaifa ashkuruka, ewe Mola wangu, naweza vipi kukushukuru wewe Mola wangu juu ya neema ambazo ulizonineemesha nazo. Nabii Daudi alayhi salatu wassalam aliyazungumza maneno haya katika kumuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, na swali hili alikuwa na maana ya kwamba neema ambazo ulizoniruzuku nazo Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana kiasi cha kwamba siwezi kudhibiti wala kuzihesabu neema zako Allah. Sasa kwa hizi neema ambazo umeniruzuku nawezaje kukushukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Hili ndiyo swali alilomuuliza Allah subhanahu wa ta'ala Nabii Daudi alayhi salatu wassalam. Allah subhanahu wa ta'ala akamjibu kwa kumwambia, alana shakartani ya Daud, hivi sasa umenishukuru ewe Daud. Kwa maana kwa kukiri upungufu wake Nabii Daud kumuuliza Allah, nawezaje nikakushukuru kwa neema zote ulizoniruzuku? Kwa sababu neema za Allah ambazo alizomruzuku Nabii Daud, alizoturuzuku mimi na wewe ni nyingi. Sasa akaona kwamba ninawezaje nikakushukuru ewe Mola wangu hali ya kuwa neema zako ulizonineemesha nazo ni nyingi. Akamwambia kwa kusema hivyo basi, alana shakartani ya Daudu, sasa hivi umenishukuru ewe Daud, kuonesha kwamba kumbe kule kuona mapungufu yako hauwezi wewe kuzishukuru neema zote za Allah subhanahu wa ta'ala ambazo alizokuneemesha nazo, basi ni moja Katika mambo yanayoonyesha wazi ya kwamba wewe umemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala walau kwa uchache, japokuwa neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Kwa hiyo hayo ndiyo majawabu ya Allah kumjibu Nabii Daud alayhi salatu wassalam, kuonesha kwamba Daud alishaona kwamba hana uwezo wa kushukuru neema zote za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha, akamwambia kwa kufanya hivyo basi wewe utakuwa ni katika jumla ya wale ambao walioshukuru neema zangu. Vile vile imekuja hadithi kutoka kwa Bi Aisha radhiallahu anha, mke wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ambayo Bi Aisha radhiallahu anha anasimulia ya kwamba kana Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama yaqumu min al-laili hatta tatafattar qadamahu, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama yaqumu min al-lail, anasimama kuswali swala za usiku, hatta tatafattaru qadamahu, mpaka miguu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ikawa inavimba kwa kuvilia damu, kwa ule wingi wa kusimama kwake kwa ajili ya kufanya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ameonekana na Bi Aisha radhiallahu anha anafanya tukio hili. Baada ya kumuona Bi Aisha radhiallahu anha Mtume sallallahu alaihi wasallama anajibidiisha kiasi hiki, ikabidi amuulize Bi Aisha. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallama, lima tasnau hadha ya Rasulallah, kwa nini, kwa sababu gani unafanya jambo hili ewe Mtume wa Allah, la kusimama kwenye ibada kiasi cha kwamba mpaka nyayo zako au mpaka miguu yako inavilia damu? Waqad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wama taakhara, na hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshakusamehe wewe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama ameishi duniani hali ya kuwa hana dhambi hata moja, na tunafahamu mtu asiye na dhambi kwa maana moja kwa moja ni katika ahlul janna, ni katika watu wa peponi. Sasa Mtume katabiriwa kwamba wewe ni mtu wa peponi hali ya kuwa yupo duniani, lakini angalia juhudi aliyokuwa akiifanya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, anasimama usiku kufanya ibada kiasi cha kwamba mpaka miguu yake inavilia damu kwa ule wingi wa kusimama kwake kwa unyenyekevu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuulizwa swali hili na Bi Aisha radhiallahu anha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu Bi Aisha kwa kumwambia, afala uhibbu an akuna abdan shakura, hivi sipendelei mimi niwe katika mja wenye kushukuru? Hivi kwa nini nisiwe ni katika waja au katika mja ambaye anamshukuru Mola wake kwa neema ambayo aliyompatia? Kwa hiyo maana yake kwamba nikiwa nimesamehewa madhambi yangu, nimeshatabiriwa kwamba mimi ni katika ahlul janna, mimi ni katika watu wenye kupata kheri duniani na akhera. Kwa hiyo kwa jambo hili nitosheke, nisijitahidi, nisioneshe shukrani zangu kwa Allah. Kwa nini nisiwe mja wa kushukuru mbele za Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa maana tunaona wazi ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya tendo hili mpaka miguu yake na vilia damu, ni vile kuonesha shukrani yake mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo alizokuwa amemruzuku nazo na si kwa vinginevyo. Sasa tupeane mfano, lau ingekuwa mimi na wewe, Allah ameshakupa bishara kwamba wewe ni katika ahlul janna hali ya kuwa upo duniani, ungefanya nini? Kwa maana jawabu, tungezembea katika kufanya ibada, na isitoshe tungeacha kabisa, tusingeshughulika na kitu chochote, kwa sababu tunajua kwamba baada ya kufa ni peponi. Lakini angalia juhudi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kabashiriwa kwamba wewe ni katika watu wa kheri, wewe ni katika watu wenye kupata neema, lakini Mtume hajajibweteka, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatosheka kusema kwamba mimi ni katika watu wa peponi au watu wa kheri, basi niache kabisa kufanya ibada. Akawa bado anajibidiisha kiasi cha kwamba mpaka miguu yake inavilia damu, kuonesha kwamba alikuwa ana uhitaji wa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema nyingi ambazo alizokuwa Allah Amemneemesha mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Katika sherhi ya hadithi ambayo wanawazuoni radhiallahu anhum walivyokuwa wameisherehesha hadithi hii wakasema, hadha alhadithu, hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo aliyokuwa akifanya ibada kiasi cha kwamba mpaka miguu yake ikawa inavilia damu, yadullu ala adhimi jitihadihi, inajulisha hadithi hii juu ya ukubwa wa jitihada ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa inayatihi bi ta'ati rabbihi wa ibadatihi, na inaonyesha hadithi hii juu ya kutilia umuhimu Mtume sallallahu alayhi wasallama katika taa ya Mola wake, na kutilia umuhimu juu ya alikuwa anatilia sana umuhimu ibada za Mola wake. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anajitahidi kuonesha kwamba alikuwa anafanya sana jitihada katika kumtii Mola wake, na vile vile alikuwa anatilia umuhimu mkubwa sana katika kufanya ibada za Mola wake na kujibidiisha katika kumtii Mola wake, japokuwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa tayari kashasamehewa na tayari kashatabiriwa ni katika watu wa kheri duniani na akhera. Kwa hiyo hayo ndiyo maneno ya ulamaa kipindi walipokuwa wanafasili hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakasema ma annahu maghfurun lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma taakhara, pamoja na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama amesamehewa madhambi yake yaliyotangulia na atakayochelewa, lakini inaonesha wazi kwamba Mtume hakujibweteka, alijitahidi kufanya ibada za Mola wake, alijibidiisha kufanya ibada za Mola wake, na alijitahidi kutilia umuhimu ibada za Mola wake, na alitilia umuhimu juu ya swala zima la kumtii Mola wake. Wakasema ya kwamba wama dhalika kana akthara nnasi jitihadan fil ibadi, pamoja na kwamba Mtume alikuwa tayari kashatabiriwa ni katika watu wa kheri, ni katika watu ambao hawana shaka ya kuingia peponi, lakini pamoja na jambo hilo Mtume sallallahu alaihi wasallama kana akthara nnasi jitihadan fil ibadi, alikuwa ni mwingi zaidi wa jitihada zaidi ya watu katika kujitahidi katika ibada. Hakujibweteka kusema kwamba mimi nishasamehewa, mimi ni katika watu wa kheri, basi nijibweteke niache kufanya kheri. Alikuwa ni mwenye kujitahidi kiasi cha kwamba mpaka miguu yake ikawa inavilia damu. Kwa hiyo ni funzo tunalipata, ikiwa sisi hatujui tupo katika hali gani, aidha tupo katika hali ya watu wa peponi au katika watu wa motoni. Allah tumuombe atulinde na kuwa katika watu wa motoni, kwa sababu ni hatari sana. Sasa hatujui tuwe katika kundi gani. Hakuna yoyote katika sisi ambaye anafahamu mimi ni katika watu fulani, lakini angalia watu walivyokuwa wako mbali na ibada za Allah, angalia watu walivyokuwa wako mbali na kutilia umuhimu kumtii Allah subhana, angalia watu walivyokuwa wako mbali katika kutilia umuhimu kufanya ibada za Allah subhana, zaidi ya kwamba tumetilia umuhimu mambo ambayo haikustahiki kuyatilia umuhimu. Tunafahamu mengi ambayo tumeyatilia umuhimu, mambo ambayo hayana maana yoyote mbele ya Allah subhana wa ta'ala, hali ya kuwa hakuna yoyote katika sisi ambaye anataraji kwamba nikifa naingia peponi. Hakuna yoyote anayetaraji, lakini bado tupo wazito, tupo nyuma katika kuelekea mambo ya ibada. Sasa ni funzo kubwa sana tunatakiwa tulichukue katika sehemu kama hii kwamba Mtume alisamehewa, Mtume alikuwa ni katika watu wa kheri duniani na akhera, lakini alionyesha jitihada kubwa sana katika kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Alionyesha jitihada kubwa sana katika kutilia umuhimu mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala kiasi cha kwamba mpaka miguu yake ikawa inavilia damu. Vile vile ulama akasema katika kuelezea kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam iliyokuwa aliposema afala uhibbu an akuna abdan shakura, wakasherehesha kusema kwamba hadha al-amal, yani kwa maana Mtume alivyozungumza maneno haya afala uhibbu an akuna abdan shakura, alikuwa anakusudia ya kwamba hadha al-amalu wa hadha al-ijtihadu min shukrillahi ala ni'matihi, hii amali aliyoifanya au hii amali niliyoifanya hii na hii jitihada niliyoionyesha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min shukrillahi ala ni'matihi, ni katika kuonesha shukurani za Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema ambazo alizokuwa amenineemesha. Hiyo ndiyo kauli aliyosema, afala uhibbu an akuna abdan shakura, kwa maana alikuwa anakusudia hii amali niliyoifanya mpaka miguu yangu ikavimba na hii jitihada yangu hii ya kukesha na kufanya ibada mpaka miguu ikavimba ni katika kuonesha shukurani za Allah juu ya zile neema ambazo Allah alizokuwa amenineemesha mimi mja wake. Hiyo ndiyo mafuhumu ya maneno haya ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa shukrillahi ala maghfiratihi li ma taqaddama min dhanbi wa ma ta'akhkhar, na vile vile na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya msamaha wake kunisamehe mimi yaliyotangulia katika madhambi yangu na yaliyochelewa, kwa maana Mtume hakuwa ni mwenye kufanya makosa. Kwa hiyo ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama alijibidiisha kwa kiasi kikubwa ili aoneshe shukurani za Allah kwa zile neema alizompatia na aoneshe shukurani za Allah juu ya ile kheri aliyompa ya dunia na akhera, kuneemeka na baada ya kuondoka katika ulimwengu kwenda kuishi katika maisha ya furaha na amani huko peponi. Hiyo ndiyo sababu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kukithirisha kufanya ibada, kusimama usiku kiasi cha kwamba mpaka miguu yake ikawa inavilia damu. Kwa hiyo faida tunayoipata katika hadithi hii, shukuruhu ala rabbihi min adhimi ni'amillahi alaihi, ni kumshukuru kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumshukuru Mola wake juu ya ukubwa wa neema ambazo Allah amemneemesha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndio jitihada hiyo aliyokuwa ameifanya Mtume sallallahu alaihi wasallama kuswali mpaka miguu yake ikavilia damu. Na tunaambiwa kwamba neema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni nyingi sana. Miongoni mwa neema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ambazo ameneemeshwa na Allah subhanahu wa ta'ala amezizungumzia mwenyewe katika hadithi yake, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu. Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhu anasimulia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alisema, utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. Mtume anasema utitu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli, nimepewa mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo matano, lam yu'tahunna ahadun qabli, hakupewa mambo hayo matano yoyote kabla yangu mimi. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam amepewa mambo matano, mambo ambayo hayo mambo matano aliyopewa Mtume hakuna mtume yoyote aliyepita kabla yake yeye aliyopewa mambo hayo matano. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaelezea miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Tumesema neema ambazo mtume anazo ni nyingi, kama ilivyokuwa mimi na wewe tuna neema nyingi ambazo Allah ameneemesha kwetu sisi, lakini mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam anaelezea miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha. Akasema neema ya kwanza katika zile neema tano alizozitaja katika hadithi kwamba nusirtu birru'bi masilata shahri. Mtume anasema kwamba nimepewa nusra mimi ya kuogopwa kwa ndani ya mwezi mzima. Kwa maana ilikuwa ni kawaida Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitaka kwenda vitani, kwenda kuwakabili maadui fulani, ilikuwa wale maadui ndani ya mwezi mzima wanamuhofia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume anataka kutukabili sisi, tunafanyaje fanyaje, inakuwaje kuwaje, kwamba walikuwa wanaingiza ndani ya mioyo yao hofu ndani ya mwezi mzima, ilikuwa wanamuhofia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ile haiba ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtume wake, kiasi cha kwamba mpaka alikuwa akitaka kukabiliana na maadui, basi ndani ya mwezi mzima wale maadui wanakuwa na hofu juu ya kukutana na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii ni moja katika miongoni mwa neema ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama amezizungumzia katika zile neema tano ndani ya hadithi yake.
Neema ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura, na vile vile imefanywa hii ardhi kwangu mimi kuwa ni msikiti na sehemu ya tahara. Kwa maana sehemu yoyote itakapokuwa imekudiriki swala, ikiwa upo majangwani, ikiwa mapolini, unaweza ukaswali midamu hiyo sehemu ikiwa ni tahara, ikiwa haina najis, haina uchafu uchafu, basi hapo hapo ulipo, kama upo peke yako, basi kama ukiona sehemu hiyo inafaa, unaweza kusimama kwa ajili ya kufanya ibada. Vile vile mchanga, kama umeenda sehemu ya mapolini au labda sehemu ya majangwa ambapo hauna uwezo wa kupata maji sehemu hiyo, kwa maana unaweza ukatayamam sehemu hiyo hiyo uliopo na ukasimamisha swala bila mushkili wa aina yoyote, ikiwa unayakinisha kwamba mchanga huo hauna shida, ikiwemo najisi na mambo mengine. Ni katika miongoni mwa mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la tatu, Mtume akasema wa uhillat liyal maghanimu wa lam tahilla li ahadin qabli, na zimehalalishwa kwangu mimi ghawila na hazikuhalalika hizo ghawila kwa mtu yoyote. Kwa maana ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiingia vitani akawashinda maadui akawaua wengine wakakimbia, basi zile mali wanazozipata katika ile vita huwa wanazikusanya na kuwa ni wenye kugawana gawana, kila mmoja awe ni mwenye kupata fungu ya zile ghawila walizozipata vitani. Na hii haikuwa ni kwa mtu yoyote ambaye alikuwa ana uwezo wa kufanya hivi. Zama za kabla Mtume, kwa maana hao waliopita, ikiwa mitume na wengineo, ilikuwa wakiingia vitani, wamepambana vita, wameshinda, wamewaua maadui, basi zile ngawila wanazozipata katika vita huwa wanazikusanya zote sehemu moja. Baada ya kuzikusanya, unapita moto unaunguza ngawila zote ambazo walizokuwa wamezikusanya. Lakini haikuwa hivyo kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni neema katika miongoni mwa neema ambazo Allah amemneemesha Mtume. Ilikuwa wakipambana wakashinda, basi zile ngawila wanazichukua na kugawana. Sasa ni katika miongoni mwa neema ambazo mwenyewe Bwana Mtume anaelezea katika hadithi yake. Neema ya tatu kwamba alihalalishiwa ngawila na wala hazikuwa ni halali hizi ngawila kwa mtu yoyote kabla ya kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ulimwengu. Ilikuwa wakizipata wanakusanya, unapita moto, ngawila zote zinaunguzwa. Vile vile jambo la tano, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa utitu shafaa, na mimi Mtume nimepewa uombezi wa siku ya Kiyama, siku ambayo kutakuwa kuna hali ngumu, kuna hali mbaya, mtu atamkimbia mwanaye, mama atamkimbia mtoto, japokuwa mama ana mapenzi makubwa sana na mtoto wake. Leo hii mama alipopata uchungu katika kumpata mtoto kiasi cha kwamba lau mtoto akiumia kidogo basi roho yake ishakuwa ni juu, lakini siku ya Kiyama mama atamkimbia mtoto wake, yule anayenyonyesha yule kumhurumia mwanaye atamwacha kile anachokinyonyesha, kwa maana atamtupia mbali mtoto wake kwa ajili ya kuinusuru roho yake. Kila mmoja atakuwa na jambo lenye kumshughulisha. Sasa siku ya Kiyama, kwa hali hiyo ngumu, Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee ndio atakuwa ni mwenye kuwaombea waja na kukubaliwa uombezi wake siku ya Kiyama. Ndio maana akasema wa utitu shafaa, na vile vile nimepewa mimi uombezi. Wa kana nabiyu yub'athu ila qaumihi khassa, na alikuwa mtume katika mitume waliotangulia anapelekwa kwa watu maalumu, kwa watu wake maalumu. Wa bu'ithtu ila nnasi amma, Mtume anasema na mimi nimepelekwa kwa watu wote, watu wa ulimwengu mzima, Waarabu, Wazungu, wa China, kila aina ya makabila. Mtume katumwa kwa ajili ya kuwafikishia dawa. Hii ni kuonesha kwamba haya ni katika mambo mahsus ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amempatia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Na katika hadithi nyingine Mtume anaonesha kuelezea neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema ana sayyidu waladi adama yauma alqiyama wala fakhra, mimi ndiyo boss, mimi ndiyo sayyid, mimi ndiyo kiongozi mtukufu wa watoto wa Adam siku ya Kiyama, na wala sio ufahari. Hata duniani kiumbe bora mtukufu zaidi ya wote ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume pekee ndio ambaye amepewa bahati ya kuwa yeye ndiyo mtukufu kuliko mtu yoyote katika huu ulimwengu, kuanzia Adamu mpaka kufikia yeye na watakaokuja mpaka dunia itamalizika, hakuna atakayetokea mtukufu kumzidi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sasa mwenyewe anaelezea katika miongoni mwa neema ambazo Allah amemneemesha, anasema kwamba ana sayyidu waladi Adama wala fakhra, sisemi maneno haya kwa kujifakharisha kwamba mimi ndiyo bosi, mimi ndiyo kiongozi, mimi ndiyo mtukufu zaidi ya watoto wa Adam, na wala sio kwa ufahari kuzungumza maneno haya. Akasema Adam faman dunahu minal anbiyai tahta liwai yauma alqiyama wala fakhra, kuanzia Adam na aliye chini ya Adam katika mitume yote na manabii wote watakuwa chini ya utawala wangu siku ya Kiyama, na wala sizungumzi maneno hayo kwa kujifaharisha. Alikuwa anaonesha miongoni mwa neema ambazo alizomhusisha nazo Allah subhanahu wa ta'ala na fadhila alizomtukuza nazo Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi ndio katika miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemneemesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana mtume ziko nyingi, lakini hizi ni katika miongoni mwa baadhi ya neema za Allah ambazo alizomneemesha mtume wake. Sasa kwa haya au kwa neema hizi, ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama hakujibweteka kuona kwamba nikae mimi ndiyo bosi, mimi ndiyo mtukufu zaidi ya wote, mimi nimepewa mambo matano yaliyokuwa mabora ambayo hakupewa yoyote, basi nikae tu nisifanye chochote. Hapana, akawa anajibidiisha kufanya ibadati mbalimbali, ikiwemo anasimama usiku kiasi cha kwamba mpaka miguu yake ikawa inavilia damu, kuonesha shukrani za Allah juu ya ile neema ambayo aliyompatia katika miongoni mwa neema alizompatia, japo hakuwa ana uwezo wa kuweza kuzishukuru neema zote, lakini kwa uchache jitihada yake mpaka miguu yake ikawa inavilia damu. Sasa mimi na wewe ambaye tumeneemeshwa neema nyingi na aliyakuwa hatuna uhakika wa kupata chochote katika hayo ambayo yanayotarajiwa kupatikana siku ya Kiyama au baada ya kuondoka maisha haya mafupi ya dunia, vipi tunajisahau? Kwa maana inatakiwa tutilie sana umuhimu ibada za Allah, tunatakiwa tushughulikie sana ibada za Allah, tunatakiwa tuwe ni wenye kujitahidi sana kujipinda, kwa sababu hatuna uwezo wa kumshukuru Allah juu ya neema alizotupatia. Kwa hiyo basi, kwa uchache wa shukrani, basi tujitahidi kwa uwezo wetu, kwa hali yetu, ili kwa walau tuweze kumshukuru Allah kwa uchache wa neema ambazo Allah alizotupatia pamoja na wingi wake. Kwa hiyo hizo ndio katika miongoni mwa neema za Mtume kiasi cha kwamba mpaka akawa anajitahidi katika ibadati. Na miongoni mwa neema zingine kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa tayari kashasamehewa madhambi yake yote na alikuwa hana dhambi ya kumfanya yeye aangamie, kwa maana alikuwa ni msafi. Na hii sehemu ina ufafanuzi kidogo mrefu, lakini kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallama Allah alimneemesha kiasi cha kwamba amempa neema nyingi, hakuna yoyote katika watu waliopita na watakaokuja ambao walioweza kupewa neema na Allah zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo, kwa sababu tumesema kwamba neema za Allah subhanahu ni nyingi sana kiasi cha kwamba hata kama tukisema tuanze kuhesabu tudadavue moja baada ya nyingine, hatutuweza kudhibiti juu ya wingi wa neema ambazo Allah ametuneemesha sisi waja wake. Sasa miongoni mwa neema ambazo Allah ametuneemesha katika Suratul Balad aya namba 8 na namba 9, Allah subhanahu wa ta'ala anasema alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain. Hizi ni katika miongoni mwa baadhi mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Allah mwenyewe anasema alam naj'al lahu ainain, hivi hatukumjalia mwanadamu macho mawili, walisanan, na hatukumjalia mwanadamu ulimi, wa shafatain, na hatukumjalia mwanadamu lips mbili, kwa maana midomo, shafa ni midomo ya juu na chini. Allah anauliza kwamba hii anatukirisha, kama anauliza kiasi cha kwamba kumbe anakiri kwamba nyinyi mnajua kwamba Allah amekuneemesheni macho mawili, midomo na ulimi vile vile kadhalika. Macho mawili tunafahamu kazi yake, yubsiru bihima, Munaona, anaona mwanadamu kupitia macho mawili hayo. Sasa macho nayo ni katika miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha nazo. Kuona kwamba neema ya macho ni kubwa katika kati yetu sisi ni pale ambayo unayo. Ukiwa upo nayo unaona ni kitu cha kawaida. Jalia Allah Subhanahu wa Ta'ala amepofua macho yako, unaonaje? Kwa maana Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha neema kubwa sana ya kutupatia macho, kwa sababu wewe harakati zako zote unazifanya kupitia macho. Lau kama usingekuwa na macho, basi kuna mengi ambayo ungeshindwa kuyafanya. Kwa hiyo neema ya macho ni neema kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha, na lau kama utamshukuru Allah kwa neema ya macho, hautoweza hata kidogo kuweza kumshukuru Allah juu ya hiyo neema tu ya macho aliyokukabidhi. Tangu upo mtoto mpaka unakuwa mtu mzima, unaona, maana ni neema kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha nayo. Hauna uwezo wa kulipa shukurani juu ya neema ya macho ambayo Allah amekuneemesha nayo. Allah akakuuliza tena, walisanan, kwani hatukumjalia mwanadamu ulimi? Tunajua ulimi kazi yake, unazungumza kupitia ulimi. Lau kama ulimi usingekuwa nao, maana yake usingekuwa una uwezo wewe wa kuzungumza. Hata ungezungumza, maana yake usingeeleweka unazungumza kitu gani, kuonesha kwamba ulimi nao ni katika miongoni mwa neema kubwa sana. Ndio maana tukasema kwamba neema si mpaka mtu uwe na magari na majumba, yaani hayo macho uliyokuwa nayo ni neema tosha kabisa. Lau hata kama wewe ukapewa mali ukakosa macho, kwa maana wewe hautokuwa na raha yoyote ya dunia, kuonesha kwamba neema ya macho ni kubwa kuliko hata mali, kuliko hata nyumba, kuliko hata chochote unachokiona wewe ni kibora, na hauwezi kutekeleza shukurani juu ya neema ya macho ambayo Allah amekukabidhi. Vile vile ulimi ni neema kubwa sana. Miongoni mwa ukubwa wa neema ya ulimi, leo hii wewe ukila chakula, chakula kikiwa ni cha moto, wallahi hicho chakula hakiwezi kuingia tumboni. Utaona ulimi unapata tabu ukihangaikia kile chakula mpaka kipoe. Kikishapoa kabisa ndio unakuta ulimi sasa unasapoti kile chakula kiingie tumboni. Na kama uamini, basi jaribu kuchukua tonge la moto, ingiza katika mdomo, alafu force liingie ndani ya tumbo. Utaona ulimi unapata tabu kupambana na lile tonge, kuonesha kwamba ulimi una nafasi kubwa sana katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo ni neema kubwa sana ya ulimi. Lau kama ukiangalia unaona ni jambo la kawaida, lakini ulimi una nafasi kubwa na ni neema kubwa sana ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukabidhi sisi waja wake. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa shafataini, shafa mbili, kwa maana mdomo wa juu na wa chini. Ni neema kubwa sana ambazo tunazo. Yastainu bihima, anajisaidia mwanadamu kupitia hizo shafa mbili hizo, alal kalami, kuzungumza. Kwa maana wewe huwezi kuzungumza kama hauna shafa mbili. Lau kama utakatwa mdomo wa juu na wa chini, basi huwezi kutoa maneno yakaeleweka. Na sio kula tu peke, na sio kuzungumza tu peke yake. Wa akli ta'am, na kula chakula. Huwezi kula chakula kama hauna shafa mbili, hauna mdomo wa juu na chini, chakula huwezi kula. Kwa sababu kama utasema nitakula na meno, nitatafuna na meno, meno ya kawaida ya kula kupanda juu na kushuka chini. Sasa meno yanapopanda juu, maana yake kinywa kitakuwa kipo wazi, chakula kinamwagika chini. Sasa yale meno yanapopanda juu, hizi shafa mbili zinasaidia kuzuia kile chakula kisiweze kutoka nje. Kwa hiyo ni moja katika miongoni mwa neema kubwa sana ambazo Allah amekuneemesha, lau kama utakaa ukafikiria vizuri. Ndio maana Allah akasema mwenyewe, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkihesabu neema za Allah basi bila shaka hamtoweza kudhibiti na kuhesabu neema za Allah. Allah ametuneemesha neema nyingi sana. Kwa hiyo macho ni neema ambazo Allah ametuneemesha, tena ni neema kubwa kuliko hata kukabidhiwa gari na majumba. Bora ukabidhiwe macho kuliko ukabidhiwe magari na majumba ukose macho, kwa sababu ni neema kubwa sana. Hapo una mali, lakini kama hauna macho, maana mali zako hautokuwa na raha nazo. Vile vile ulimi kama tulivyosema ni neema kubwa sana, unasaidia mambo mengi. Na shafa mbili ni neema kubwa sana ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha sisi waja wake. Kwa hiyo kwa neema hizi hatuna uwezo wa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kupitia neema hizi ambayo Allah Subhana ametukabidhi sisi waja wake. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala Katika hadithi kudusi anasema, ya ibna adama qad an'amtu alayka ni'aman 'idhaman la tuhsa adadaha wa la tutiku shukraha. Ewe mwanadamu, qad an'amtu alayka ni'aman 'idhaman, hakika nimekuneemesha ewe mwanadamu neema kubwa sana. La tuhsa adadaha, hauwezi wewe kudhibiti idadi ya neema ambazo nimekuneemesha. Wala tutiku shukraha, na wala hauwezi kushukuru neema ambazo nimekuneemesha. Allah mwenyewe anathibitisha katika hadithi kudusi na katika aya kadhalika tumeona aya Allah ametuthibitishia kwamba hatuna uwezo wa kushukuru na wala hatuna uwezo wa kudhibiti zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo. Allah akaanza kutaja baadhi ya neema ambazo alizotuneemesha kwa kutuambia, wa inna mimma an'amtu alayka an ja'altu laka ainaini tanzuru bihima wa ja'altu lahuma ghitaan fanzur bi'ainaika ila ma ahlaltu laka wa in ra'aita ma haramtu alayka fa'atbiq alayhima ghitaahuma. Allah akasema katika miongoni mwa neema alizotupatia, inna mimma an'amtu alayka, hakika miongoni mwa yale ambayo nimekuneemesha wewe mwanadamu, anja'altu laka ainaini, ni kukupatia wewe macho mawili. Allah mwenyewe anathibitisha kwamba neema ya macho mawili ni neema kubwa ambayo hauna uwezo wa kushukuru na kuweza kufanya chochote ambacho kitakachofanya kwamba hichi nimeshukuru neema ya macho mawili. Hauna uwezo huo. Akasema tandhuru bihima, unatazama wewe mwanadamu kupitia macho mawili hayo. Waja'altu lahuma ghitaan, na nikakujalia wewe kupitia macho mawili hayo kope, kwa maana kifuniko. Fandhur biainaika ma ahlaltu laka, akasema tazama kwa macho yako mawili hayo yale ambayo niliyokuhalalishia wewe, usije ukatazama yale ambayo niliyokuharamishia. Kwa maana ukifanya hivyo utakuwa ni katika jumla ya wale ambao wanashukuru neema ya macho kwa uchache, japo hatuwezi kushukuru neema zote za macho, lakini kwa uchache neema ya macho utakuwa umeipa shukrani zake kwa uchache. Akasema wa iraaita, na ikiwa utaona ma haramtu alaika, yale ambayo nimeharamisha kwako wewe. Umetembea sehemu ukaona yale ambayo nimeharamisha kwako wewe, basi faatbik alaihima ghitaahuma, funika kwenye hayo macho mawili hivyo vifuniko vyako. Kwa maana funika kifuniko chako usiweze kuangalia yale ambayo nimeharamisha kwako wewe. Ukifanya hivyo utakuwa umeyatendea haki macho yako na utakuwa umeingia katika jumla ya wale ambao wanashukuru kwa uchache neema ya Allah subhana kupitia macho yao. Allah akasema katika hiyo hadithi, waja'altu laka lisanan, na nikakujalia wewe ulimi. Waja'altu lahu ghulafan, vile vile nikaujalia huo ulimi ghulafan, nikaujalia kinywa. Kwa maana ulimi, Allah akakujalia ulimi, kisha huo ulimi akauwekea ndani ya kinywa chako. Faatbik bima amartuka, akasema Allah, basi zungumza, utumie ulimi katika kuzungumza kwa yale ambayo nimeyahalalisha kwako wewe au nimeyaamrisha. Kwa maana zungumza kupitia ulimi wako kwa yale ambayo nimekuamrisha, usije kuzungumza kwa mambo ambayo nimekuharamishia. Wa ahlaltu laka, na ile niliyokuhalalishia. Tumia ulimi wako kufanya katika yale ambayo nimekuamrisha na yale niliyokuhalalishia kupitia huo ulimi wako. Akasema Allah subhanahu wa ta'ala, fa in aradha laka ma haramtu alaika, likizuka kwako wewe jambo ambalo nimeharamisha kwako wewe kupitia ulimi wako, basi fa aghliq alaika lisanaka, ufumbe kwako wewe ulimi wako, kwa maana usije ukazungumza yale ambayo Allah amekuharamishia kupitia huo ulimi. Ukifanya hivyo, basi utakuwa umeshukuru kwa uchache neema ya ulimi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nayo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waja'altu laka farjan, nikakujalia wewe farju, tupu. Waja'altu laka sitra, nikaijalia hiyo tupu kwamba ina stara. Basi fa asbih bifarjika, Inyooshe hiyo tupu yako, ma ahlaltu laka, kwa yale ambayo niliyokuhalalishia wewe. Kwa maana itumie hiyo tupu yako ambayo nimekuumbia nayo katika yale ambayo niliyokuhalalishia. Usiingie katika mambo ya haramu ukaenda kufanya zina kupitia hiyo hali yako uliyokuwa nayo. Fa in aradha laka ma haramtu alaika, litakapozuka kwako wewe jambo ambalo nimeharamisha, fa arhi alaika sitraka, basi ipolomoshe kwako wewe stara yako, usije ukaingia kufanya zina kupitia hiyo hali yako niliyokuumbia nayo. Ukifanya hivyo, basi wewe utakuwa ni katika jumla ya wale ambao walioshukuru neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala akamalizia kwa kusema, ya ibna adama, ewe mwanadamu, innaka la tahmilu sukhti, hakika yako wewe hauwezi kuvumilia hasira zangu. Hasira za Allah subhanahu wa ta'ala hakuna yoyote katika sisi ambaye ana uwezo wa kuzivumilia. Hasira za Allah ni kali. Ye mwenyewe Allah anasema kwenye Qur'an, inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu ni mkali wa adhabu. Inna batusha rabbika la shadid. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hakuna yoyote ambaye ana uwezo wa kuzistahimili na kuzivumilia hasira za Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile akasema, wala tutiku intiqami, na wala hauwezi kuvumilia adhabu zangu, kwa maana ni madhaifu sana. Khuliqal insanu dhaifa, Allah mwenyewe anathibitisha kutuambia kwamba na tumemuumba mwanadamu hali ya kuwa ni dhaifu. Sasa tumia vizuri neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuneemesha nazo, ili iwe ni sababu ya kupata kheri mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kama haukutumia neema hizo ambayo Allah subhanahu amekukabidhi, basi fahamu ya kwamba hizo neema siku ya Kiyama utakuja kuulizwa nazo. Na baada ya kuulizwa, kama haukutumia vizuri neema za Allah alizokukabidhi ndani ya kiungo chako, kila kiungo chako katika mwili wako, basi fahamu kwamba ni neema ambayo Allah amekukabidhi. Mkono ni neema, masikio unasikia nini? Sikilia yaliyokuwa ya halali, acha kusikiliza yaliyokuwa ya haramu, kwa sababu ni neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuuliza nazo siku ya Kiyama. Allah anasema thumma latusalunna yaumaidhin anin naim, kisha tutakuja kuwauliza siku ya Kiyama kuhusiana na neema zote ambazo Allah amekuneemesha. Neema si mpaka upate magari, majumba. Wewe hapo ulipo una neema nyingi sana ambazo lau kama Allah subhana atasema kwamba ushukuru neema zote, wallahi hautoweza kushukuru. Na zaidi ya kwamba kama ataamrisha Allah ushukuru neema zake zote alizokukabidhi, basi hautoweza, zaidi ya kwamba utaingia katika adhabu na utakuwa ni mwenye kuangamia. Kwa ndugu zangu katika imani, tujitahidini sana kushukuru neema ya Allah subhanahu wa ta'ala ambazo alizotuneemesha ili tuwe tumepata usalama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu anasimulia kwamba siku moja, bainama Abu Bakari wa Umar jalisani, siku moja baina ya wakati ambapo Abu Bakar na Umar radhiyallahu anhuma walikuwa wamekaa sehemu, idh jaahuma nabiyyu, ghafla akawajia wao Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaona masahaba zake wawili wamekaa sehemu, Abu Bakar na Umar, akawajia. Baada ya kuwajia akawauliza, ma ajlasakuma, ni jambo gani ambalo limekukalisheni nyinyi hahuna hapa? Ma ajlasakuma hahuna, ni jambo gani ambalo limekukalisheni nyinyi hapa? Qala, wakasema wale masahaba radhiyallahu anhuma, walladhi ba'athaka bilhaqi ma akhrajahuma min buyutina illa alju', hakuna lolote sisi yetu isipokuwa ni njaa. Njaa ndiyo kitu ambacho kimetutoa sisi katika majumba yetu, ndio umetuona tupo hapo, ewe Mtume wa Allah. Kwa hiyo walipozungumza maneno haya, Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia masahaba zake radhiallahu anhuma, walladhi ba'athani bilhaqi, namwapia yule ambaye amenituma mimi kwa haki, kwa maana namwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwapia Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumwapia akasema, ma akhrajani ghairuhu, Vile vile mimi hakuna lililonitoa isipokuwa jambo hilo hilo. Nyinyi masahaba zangu mmetoka majumbani mwenu mmekuja hapa ninapowaona kwa sababu ya njaa. Njaa ndio kilichowafanya mtoke majumbani mwenu. Basi hata mimi mtume wenu nimetoka nyumbani kwangu nimekuja hapa mlipokuwa nyinyi ni kwa sababu ya njaa. Ma akhrajani ghairuhu, alikunitoa mimi isipokuwa jambo hilo. Jambo hilo ndio ambalo limenitoa mimi. Abu Huraira radhiallahu anhu alipokuwa akisimulia hadithi hii akasema, baada ya kuwa wamekutana sasa watatu, Abu Bakar, Umar na Mtume sallallahu alayhi wasallama, fantalaku hatta atau baita rajulin min al-ansari, wakatoka Mtume, Abu Bakar na Umar mpaka wakaiendea nyumba ya mtu katika maanswar ambaye ni nani? Abu Ayyub al-Ansari. Wakamwendea Abu Ayyub al-Ansari. Baada ya kufika kwa Abu Ayyub wakagonga mlango, fastaqbalatuhumul mar'atu, wa akawapokea wao mwanamke, kwa maana mke wa Abu Ayyub akawapokea Mtume na masahaba zake. Baada ya kuwapokea Mtume sallallahu alayhi wasallama, faqala laha, akamuuliza yule mwanamke, aina fulani, yuko wapi fulani? Kwa maana anakusudia mumewe, yuko wapi mume wako? Ghafla Abu Ayyub akaja, alikuwa chumbani kwake anafanya amali ndogo ndogo za hapa na pale. Alipokuwa anakuja akamuona Mtume sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake wapo nyumbani kwake, ikabidi awapokee kwa shangwe, akawaandalia kile ambacho Allah amemjalia alichowaandalia. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama akakusanyika na masahaba zake wakapata riziki, kwa sababu walikuwa wana njaa, kila mmoja alitoka nyumbani kwake hali ya kuwa hakuna chochote kilichokuwepo nyumbani kwake. Kwa hiyo wakakusanyika wakaenda kwa huyu Abu Ayyub kwa ajili ya kumuuliza kwamba una chochote kitu tusaidie mali tupate riziki. Kwa hiyo Abu Ayyub akawasaidia alichokuwa nacho, au akampa Mtume sallallahu alaihi wasallam alichokuwa nacho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata riziki na masahaba zake baada ya njaa ndefu iliyokuwa imewashika. Baada ya kumaliza kula, Mtume sallallahu alaihi wasallama akatokwa na machozi kwenye ile ile sahani. Baada ya kumaliza akatokwa na machozi. Baada ya kutokwa na machozi, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, la tusalunna an hadha yauma alqiyama, mtakuja kuulizwa kuhusiana na hii riziki mlioipata hii siku ya Kiyama. Akhrajakum min buyutikumul juu, imekutoeni nyinyi katika majumba yenu njaa. Falam tarji'u hatta asabtum hadha, na wala hamkurejea katika majumba yenu mpaka mlipopata hii riziki. Basi fahadha minan naim, hii fahamuni kwamba ni katika miongoni mwa neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kukuulizeni siku ya Kiyama. Kwa maana tunapata jawabu ya kutuonesha kwamba hadithi hii inatufunza hata riziki ile unayokula, fahamu kwamba utakapokula ukashiba, basi fahamu baada ya kushiba kwako hizo nguvu hizo unaenda kuzifanyia nini? Kama utatumia hiyo shibe yako kufanya mambo ya haramu, basi fahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala siku ya Kiyama atakuja kukuuliza kutokana na neema ya hiyo shibe uliyoipata baada ya kupata riziki. Kama ulikula chakula ukashiba, baada ya kushiba ukatumia shibe yako kufanya mambo ya kheri, basi fahamu kwamba itakuwa ni kheri juu yako. Kwa hiyo haya ndiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kuwaambia masahaba zake baada ya kupata riziki ambayo waliokaribishwa na Abu Ayyub al-Ansari. Kwa hiyo ndugu zangu, tuweni makini na kila tunachokifanya, tufahamuni ya kwamba kila tunachokifanya hiyo itakuwa ni dhima kwa upande wetu, ikiwa ni mikono, ikiwa ni miguu, ikiwa ni ngozi, ikiwa ni kila kitu katika ulimwengu huu tunachokifanya, fahamuni ya kwamba ni dhima ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuja kutuuliza nayo siku ya Kiyama. Na kama hatukuwa makini juu ya hiyo neema tunayoitumia, basi fahamu kwamba itakuwa ni adhabu juu yako hiyo neema ambayo unayoitumia. Lakini angalia masikitiko ya zama zetu, unakuta mtu Kakaa sehemu kaona watu wana magari, Mungu kawaruzuku kitu fulani katika mali au katika kitu fulani, basi mtu huyo kwa akili yake ilivyokuwa finyu anasema kabisa, unakuta mtu anazungumza, ni bora ningezaliwa Ulaya kuwa ni mbwa kuliko nimezaliwa Bongo sina kitu chochote. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni maneno ambayo hayafai kwa Muislamu kuyazungumza. Yaani wewe ni bora uzaliwe mbwa Marekani kuliko uzaliwe Bongo aliyakuwa una chochote. Ni mtihani. Yaani mtu unajishusha thamani kwa sababu ya vitu vidogo vya kidunia, hali ya kuwa kwamba Allah amekuneemesha neema nyingi sana na unazo unazijua. Sasa wewe unapojifananisha kwamba bora ningezaliwa Bongo, ningezaliwa Ulaya mbwa kuliko kuzaliwa Bongo sina kitu chochote, huu ni msiba. Na jiangalie kwamba hayo majibu, uandae majibu ya kumjibu Allah juu ya hayo maneno ambayo unayoyazungumza, ili hali ya kuwa unazungumza kwa kufurahi kuona kwamba ni jambo la kawaida. Kwa ni mtihani mkubwa sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anatuambia kuonesha kwamba ukitaka kuichunga neema yako, ukitaka kuichunga neema yako isikupotee, kuona kwamba Allah hajakuneemesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, undhuru ila man huwa asfala minkum wala tandhuru ila man huwa fawqakum, mtazameni yule ambaye aliyekuwa chini zaidi kuliko nyinyi, na wala msimtazame yule aliyekuwa juu yenu. Fahuwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi ankum, jambo hilo la kumtazama yule aliyekuwa chini yenu litakupelekeeni kutokudharau neema za Allah ambazo amekuneemesheni nyinyi. Lau kama ukimuona mtu yupo juu amefadhilishwa katika kitu fulani, labda ana gari, ana nyumba, ana maisha mazuri, ana neema ya kidunia ambayo ameneemeshwa nayo, basi fahamu kwamba hautoweza kushukuru neema ambazo Allah amekukabidhi. Na neema ambazo Allah ametukabidhi ni nyingi, kama tulivyoona, macho, ulimi na vitu vingine mbalimbali tulivyokuwa navyo katika viungo vyetu tulivyokuwa navyo. Sasa ikiwa kama utasema kwamba yule kafadhilishwa, mimi Allah amenionea, ameshindwa kunikabidhi neema kama alizompa yule, amenifanya mimi kuwa ni mnyonge, basi kumwangalia kwako yule mtu wa juu, basi jambo hilo litapelekea kudharau neema ambazo Allah amekuneemesha wewe mwanadamu. Kwa hiyo Mtume anatuasi kwamba tunatakiwa au anatusii tunatakiwa ya kwamba tumtazame yule aliyekuwa chini yetu na wala tusimtazame yule aliyekuwa juu yetu. Tukimtazama yule aliyekuwa chini yetu, basi itakuwa ni sababu ya wewe kushukuru neema ambazo Allah amekuneemesha nazo, kwa sababu wewe hapo ni mzima, una miguu, una mikono, una macho. Basi mtazame yule ambaye hana hata hiyo miguu uliyokuwa nayo wewe, au hata yule aliyekuwa hana macho, ni kipofu, mtazame. Ukimtazama yule, basi italinda kushukuru neema ambazo Allah amekuneemesha nazo. Lakini ukimwangalia aliyekuwa juu yenu, basi wewe kila siku utakuwa ni mwenye kujilaumu kuona kwamba hapa duniani Allah amekuleta kuwasindikiza wenzio, hali ya kuwa haujaja hapa kuwasindikiza wenzio. Kila aliyekuja Allah ana malengo ya kumleta duniani. Yote ni kwa sababu gani? Umemwangalia yule aliyekuwa juu yako. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuhimiza tuwatazame waliokuwa chini yetu na wala tusiwatazame waliokuwa juu yetu, ili tuweze kuzihifadhi na kuzilinda neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Ulama walivyokuwa wanaifasiri hii aya, hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, wakasema wadhalika, na jambo hilo la kumtazama yule aliyekuwa chini yenu, anna nadhara al-insana ila man huwa a'la, hakika kutazama mwanadamu, kumtazama yule aliyekuwa juu yake. Allah kampa majumba, magari, kampa viwanja, maheka na maheka, ukamtazama macho yako ukamtolea yule macho yako, basi yuaddi ila ihtikari ma inda nafsihi minan ni'ami, jambo hilo la kumtazama aliyekuwa juu yako linapelekea jambo hilo katika kudharau yale yaliyokuwa mbele ya nafsi yako katika neema. Allah amekuneemesha neema nyingi ambazo wewe kama wewe hapo ulipo nazo. Sasa ukimtazama wa juu yako, basi jambo hilo litapelekea kudharau neema ambazo Allah amekuneemesha nazo, kama utakuwa haupo makini. Kwa hiyo tuwatazameni waliokuwa chini yetu ili tuweze kuzidumisha neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametuneemesha nazo. Kinyume na hapo, basi kila siku wewe utakuwa ni mwenye kujilaumu. Kitu kidogo kikikusibu, basi utaona kwamba Allah amekuonea, Allah amekuleta duniani kwa ajili ya kuja kuwasindikiza watu, hali ya kuwa haipo hivyo. Kwa ndugu zangu, neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha ni nyingi sana, ambazo hazidhibitiki kwa akili ya kawaida na wala haziwezi kuhesabika juu yetu. Ni kwamba tunatakiwa tujitahidi sana kushukuru walau kwa uchache kwa uwezo wetu, ili tuweze kuzidumisha neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuneemesha nazo, kama tulivyopita nyuma kusema kwamba Mtume aliona umuhimu wa neema alizokuwa nazo kiasi cha kwamba mpaka akaona bora asimame usiku kufanya ibada mpaka miguu yake inavimba. Ni kuonesha kwamba Mtume aliona kwamba Allah amemneemesha neema nyingi sana kiasi cha kwamba neema ambazo Allah amemneemesha hana uwezo wa kulipa neema hizo. Vile vile Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikaa na masahaba zake radhiallahu anhum. Baada ya kukaa na masahaba akawaambia, la yudkhila ahadan amaluhu aljanna, hayatomuingiza yoyote matendo yake peponi. Asidhanie kwamba mtu ataingia peponi kutokana na matendo yake anayoyafanya. Matendo kama matendo peke yake sio ndio sababu ya kutufanya sisi tuingie peponi. Hilo tulifahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashatuthibitishia kutuambia, la yudkhila ahadan amaluhu aljanna, hayatomuingiza mtu yoyote matendo yake peponi. Na kusema maneno haya si kwamba tuache kufanya khairati mbalimbali, hapana, lakini tufahamu kwamba isije kuwa unajishughulisha na ibada mbalimbali ikawa unaona kwamba kwa ibada hizi ninazozifanya basi itakuwa ni sababu ya kuingia peponi. Mtume amekanusha hilo jambo, hayatomuingiza mtu yoyote katika sisi matendo yake peponi. Baada ya kuzungumza maneno haya, masahaba radhiallahu anhum wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala anta ya Rasulallah, wala wewe mtume wa Allah hutoweza kuingia peponi kwa matendo yako? Mtume akasema, wala ana, wala mimi mwenyewe Mtume nayewazungumzia maneno haya sitoweza kuingia peponi eti kwa sababu naswali au nafanya mambo ya kheri au kwa sababu nasimama sana mpaka navimba miguu. Jambo hilo sio sababu ya kufanya niingie katika pepo ya Allah. Mtume akawaambia, illa ayataghammadani Allahu bifadlin wa rahma, isipokuwa atakapoweza kunifunika mimi Mola wangu kwa fadla na rehma zake. Kwa maana kuingia peponi ni kwa jitihada na vile vile Allah akufunike na fadhila zake na rehma zake, ndiyo utaingia peponi. Lakini ukisema kwamba mimi nitaingia peponi kwa matendo yangu nayoyafanya, hilo jambo liondoe katika akili yako. Kwa nini? Kwa sababu tuchukulie mfano neema ya pumzi ambayo Allah amekuneemesha nayo. Tangu wewe unavuta pumzi mpaka sasa hivi, lini ambayo ulishawahi kumlipa Allah pumzi zake? Hakuna hata siku moja, kwa maana unatumia pumzi za Allah bure. Sasa Allah akisema kwamba wewe unajidai kwamba matendo yako ndio yatakayokuingiza peponi, basi tuanze sasa kutathmini pumzi zangu na matendo yako. Maana yake ni kwamba matendo yako yatamalizika, bado Allah ana deni la kukudai wewe kutokana na pumzi zake ambazo umevuta. Allah akikwambia nataka macho yangu ulipe kwa zile neema za macho nilizokukabidhi, nilipe kupitia hayo matendo yako, akaweka mzani kwamba atathmini matendo yako na macho yake ambayo amekuneemesha. Haya, maana yake ni kwamba matendo yako yatamalizika na bado hujaweza kukamilisha neema au shukrani za Allah alizokuneemesha nazo. Kwa hiyo ipo wazi ya kwamba matendo yetu kama matendo peke yake hayatoweza kutuingiza peponi. Kinachotakiwa kwetu sisi ni jitihada kama aliyotuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallama kutusimulia Bi Aisha radhiallahu anha kwamba tunatakiwa tujitahidi, hata kama hauwezi kumfikia Mtume kiasi alichotuonesha Bi Aisha kwamba Mtume alijitahidi sana, lakini kwa kiasi cha hali yako ambacho utakachowezana nacho, basi jitahidi kufanya hivyo ili iwe ni sababu uonekane katika jumla ya wale ambao wenye kushukuru neema walau kwa uchache, kuliko kusema kwamba mimi nitosheke na ibada, ibada ndio zitaniokoa. Ibada peke yake hazitoweza kutuokoa, kwa sababu Allah ametupatia neema nyingi.
Na hatuna uwezo wa kushukuru neema ambazo Allah ametuneemesha. Kwa tujitahidini katika hilo na tumwombe Allah tujalie mimma yastami'una alqaul fayattabi'una ahsana.